Shida unayopitia iko na mwisho wake.
Uzito ya mtu na umbali ya mtu na ile maono uko nayo, weka uzito kwa uombezi wako. Sema amen. Watumishi wa Mungu hapa tumekuja hapa jioni ya leo, tumekuja hapa kulipa gharama, si kwa sababu ya nini? Kwa zile vitu tunajua Mungu anaenda kutupea. Kuna siku moja Mungu atakukumbusha, atakwambia, unakumbuka siku ulikuwa mkesha, unakumbuka siku ulikuwa uombezi. Hiyo ndio imesababisha wewe kufaulu. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi wanaonanga maombezi ni hasara. Watu wanaoomba wanafanya hasara. Mama yangu, dada yangu, acha nikwambie, kuna siku uta regret, kuna siku utaamini, utatamani kupata uombezi au utapata, utatamani upate wenye wataomba na wewe hutapata. Kwa sababu gani? Wakati ya kulipa gharama iko, na wakati wa kulipa gharama kwa sababu ya injili iko, na wakati wa kupenya iko. Hautasumbuka. Kwa sababu gani? Na Mungu naye atakubebea mzigo wako. Uzito ya maombi yako na baraka inategemea na wewe. Kibeti some mstari mmoja. Isaya 40 kuanzia 28. Mstari mmoja ukienda hivi. Ehe. Je, wewe haukujua ama hukusikia? Mungu wa milele, aliumba mbingu na dunia pia, hazimii wala hachoki, na akili za Mungu huwezi chunguza. Pa nguvu wanayozimia, hata kama umedidimia ni kaa kuzimia, Bible inasema atakupea nguvu. Atakuongezea nguvu. Si Mungu wa Bwana aongezee leo nguvu, awaongezee nguvu kwa prayers, awaongezee nguvu mnayosimia, awaongezee nguvu ambayo mnadidimia in prayers. Akwambie kuanzia leo pata nguvu mpya. Anasema atawapa nguvu wanayozimia, wanayokata matumaini, wanayoona hawatapenya, wanayoona hawatasaidika. Bwana atakukumbuka na atakufanya kuwa bora. Kwa sababu gani? Akili za Mungu haichungiziki. Hata uchunguze na turubini, hata upeleke kwa madaktari, watapima na hawatapata. Kwa sababu gani? Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni moto ulao, anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Jehova Erikibo. Hakuna mwingine anaweza linganishwa na yeye. So sema amen. Akili za Mungu hazichungiziki. Yakina Pastor Cherera wanaweza chunguza, lakini ya Mungu hata uchunguza hakuna. So sema amen. Ati mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo ya Mungu. Imagine saa zile mmesema na huyu mgonjwa, wacha tumwachie Mungu, na Mungu anamponya na dakika. Wakati nyinyi mmelose, hapo ndiye anakuja kumuinua. Akili mwanadamu ni ujinga tu ya Mungu, ila akili wewe unaunda ndaye ndege. Ndio unaona Biblia inasema Mungu hawezi chunguzika. Chini yake hapo inasema namna gani? Hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao, aki my God, my Redeemer, bali wao wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa bawa kama tai. Sikia vile Bible inasema, watapiga mbio na hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. Mtu wa Mungu, kaa chini. Oh, tutapaa juu kama tai. Kuna siku nitakuja kuongelelea mambo ya tai. Ina revelation kama yenye nimeandika kama 27. Hiyo mnyama boy revelation za ufunuo za tai. Kitu ya kwanza, kitu inaitwa tai, ikitaka kwenda Nairobi ni lazima ipigane na mawingu hapa, iende hatua ya juu sana, mahali iwezi fanya fanya tena hivi. Alafu ikishaona Nairobi hivi inajiachilia tu, inaenda free, inapiga hatua ya juu sana, alafu ikifika juu inajiachilia. Sasa ni kujienjoy tu akiteremuka, hakuna tena ati kama ndege nyingine, hakuna. Yeye ni kujiachilia mpaka Nairobi, mpaka Eldoret, mpaka Nakuru. Kupanda huwa anapiga hiyo mawingu, anagonga anagonga na mabawa. Saa zile mandege ingine anajificha, yeye hajifichi, Yeye anakutana na hiyo mawingu, anapigana nayo juu anajua baada ya kushinda mawingu anaenda mastarehe, anaenda kukula chochote anataka. Sisema amen. Wapendwa, tutakimbia na hatutachoka. Biblia inasema vizuri, tutapaa kama tai. Wakati watu wanazimia, wewe hautazimia. Wakati watu watalia, wewe hautalia. Uzito ya mtu na umbali ya mtu na ndoa ya mtu na biashara za mtu, kufanikiwa kwa mtu inategemea na uzito ataweka in prayers. Itategemea na uzito ataweka kwa uombezi. Sisema amen. Ya kwanza inasema kwamba kibali, kipawa ambayo Mungu ameweka ndani yako inategemea na wewe. Hiyo ni point number 1. Kipawa yoyote Mungu ameweka ndani mwako inategemea na wewe. Ikuwe kipawa ya uimbaji, ikuwe kipawa ya kuhubiri, ikuwe kipawa ya intercessor, ikuwe kipawa ya business, ikuwe kipawa ya kumtumikia Mungu, ikuwe kipawa ya kufanyia watu uongozi kama serikali. Nataka kukuambia inategemea na wewe mwenyewe. Kipawa ambayo Mungu ameweka ndani mwako inategemea na wewe mwenyewe. Nadhani kila mara mnasikianga watu wakisema hata hapa, Bwana asifiwe, mimi naitwa dash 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 dash, nilikuwa naimba tu mpaka watu wanapona. Sasa unashindwa ilienda wapi? Kipawa ambayo uko nayo usipoichunga itakuja ondoka, kwa sababu inategemea na wewe mwenyewe. Kipawa yako inategemea na wewe mwenyewe. Uzito utaweka kwa hiyo kipawa ndio itafanya kipawa yako kukua safi. Baraka zako inategemea na uzito utatafuta nazo Mungu. Sisema amen. Ndio niliandika ujumbe na Bwana anasema kwamba kipawa ambayo wewe uko nayo inategemea na wewe mwenyewe. Hata wahubiri, tuliona wahubiri walianza vizuri, wakati walifanikiwa wakarelax kwa maombi, wakasema taasisi yetu ni maombi. Kumbe hapo ndio adui alikuja akawachunguza. Na Bible inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume namba 12 inasema ya kwamba kuanzia namba 5 ya kwamba namba 12 chapter 1 ya kwamba majira yale wakati ile inasema namna gani? Wakati kanisa ililala ndio adui alikuja kutenda mabaya.
Ukamwambia mwanangu songa mbele. Ndio unakuja kupata Musa wakati watu wanayumba yumba kwa bahari pale. Watu wanalia, ungetuacha tukufie Misri. Akawaambia wewe sikia, endelea mbele. Endelea mbele. Kwa sababu gani?
Uko mbele kuna baraka zenu. Wacha kuona hii vitu inakusumbua hapa. Mbele kule mahali unaenda kuna ushuhuda mkubwa. Angalia, Mungu anasema ambia wana wa Israeli waendelee na safari. Kwa nini wewe unasumbuka? Oh, sijui kwa nini maisha imeharibika. Oh, sijui kwa nini, kwa nini, kwa nini. Wacha nikwambie, endelea mbele na safari.
So sema amen.
Wakati watu watalia na wewe umekuwa muombezi, wewe utasaidika.
So barikiwa sana. Kwa hivyo nguvu ya Mungu imesema kwamba naenda namba 2.
Namba 2 inasema nguvu ya Mungu inaondoa kila madhabahu. The power. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani mwako, kila madhabahu zitapasuliwa na zitalipuliwa na moto. Nguvu za Mungu kama hauna, kuna vitu hazitaondoka, lakini ukiwa na hiyo glory na ikuwe na hiyo nguvu za Mungu, madhabahu za mapepo, madhabahu za Freemasons, madhabahu za kuzimu, madhabahu za waganga wanayokula watu usiku wa leo, wanayefanya vituko kwa mabarabara, wanayelaani magari za watu, wanayelaani business za watu, wakati tutakuwa na nguvu za Mungu, hizo mishale zinavunjwa vunjwa, laana zao inabomolewa, mitego zao zinashikwa matega, midomo zao za madawa zinakunywa na moto wa Bwana, na mikono zao zinavunjika ikiwa na madawa. Kwa sababu gani? Tukiwa na nguvu ya Jehova, Bwana atatupigania vita. Pokea neema jioni ya leo, pokea neema kwa mkesha, pokea neema ya kupenya, pokea neema ya kufaulu, kwa sababu tukiwa na nguvu ya Bwana, mapepo tunaweka chini ya miguu yetu na kwa kanyaga chini.
Inua mikono usema amen.
Biblia imesema tutapaa na hatutazimia, tutapaa kama tai kwa prayers, tutapenya in prayers, tutafaulu in prayers.
Tutasaidika in prayers na tutashika neema ya Bwana. Sisema amen. Nguvu ya Mungu inaondoa kila madhabahu. Leo ninaomba usiku wa leo, hata mnayo tutazama, hata kuna watu hawajalala, wako vitandani mwao, lakini wanafuatilia mkesha, lakini wanafuatilia mkesha. Na kunenea mwanangu, na kunenea mtumishi wa Bwana, dada yangu, na kunenea. Angalia vile unafuatilia mkesha, na kutabiria baraka, na kutabiria kibali, na kutabiria kufanikiwa, na kutabiria neema mpya, na kutabiria uponyaji, na kutabiria ndoa ya baraka, na kutabiria kupenya kwa kazi. Fanikiwa mwaka hii ya 2024, ukashuhudie baraka za Bwana, na Mungu akujaze na nguvu. Sema amen. Nguvu za Mungu ikiwa kwako, huwezi babaika. So sema amen. Kuna siku moja huyu president wa Amerika alikuja Kenya, alikuwa anaitwa Obama. Obama alikuja Kenya hii wakati mwingine nakumbuka, alikuwa na bodyguards, sijui ilikuwa wawili ama ni wanne, watu wazito wenye wamepiga gym. Saa zile wanaambia watu songa, hawakuambii kama wetu wa Kenya ati songeni kando, wanakushika tu kwa shingo, wanakuinua, wanaweka kando hivi tu, wanakushika, sababu hawa jamaa walikuwa magiant. Tunahitaji misuli ya kiroho. Inua mikono sema amen. Tunahitaji misuli ya kiroho. Unashika mapepo unanyonga tu, inakutupa huko. Kwa sababu gani? Ukiwa na kibali ya Mungu, hizo maroho haiwezi cheza na wewe, zitakuona hivi na zitatoroka. Ndio unaona wakati Yesu alikuwa anashuka kwa mashua akienda nchi ya Wagerasi, kuna jamaa alikuwa anaitwa Legion. Alipoona Yesu alisema, hey, usikuja hapa kututesa. Tunahitaji nguvu ya Mungu. So sema amen. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Ikikushukia utakanyaga maroho, utalipua madhabahu na zitavunjika ya ajabu sana. Namba tatu inasema hata kama hauna nguvu, Mungu atakutia nguvu tena. Hata kama hauna nguvu, nguvu za Mungu tena, Mungu atakuinua tena. Hata kama hauna nguvu ya preaching, hata kama hauna nguvu ya maombi, hata kama hauna nguvu ya kuombea biashara zako, hata kama hauna nguvu ya kuombea watoto wako, leo hii utatoka hapa na nguvu mpya. Utatoka hapa na nguvu ya baraka, utatoka hapa na nguvu ya kupenya, utatoka hapa na nguvu ya kufanikiwa, utatoka hapa na uombezi. Ndio nakuambia leo, hata kama ulikuwa umedidimia, kuna kuongezwa nguvu tena. Sema amen. Wanafurahishwa sana na Pastor Moses na kina Bishop wakati wanaona tairi wanapimanga kwa mashini, wanasema weka 35 ama sijui inakuanga 45, alafu mwenye anaweka anaenda kuseti pale kwa petrol station ti, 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 ti. Alafu nasikia wanapima hewa enyewe, ikifika mahali natakana inafanya imetosha. Kwa nini wanaenda kuongeza hewa? Kwa sababu kama hauna hewa utaenda na upande na gari inakuanga mzito. Na kuambia leo utaongezwa nguvu, uongezwe nguvu ya Roho Mtakatifu, the power of miracle, neema ikujae, kibali ya ushuhuda, uongezewe nguvu ya Roho. Kama ulikuwa hauna hiyo kipawa, upate nguvu za rohoni. Kenye utanena kwa ndimi, utanena ukisoma neno na utasikia kupenya. Wakati watu wanakushusha, wakati watu wanasema umechapa, wakati watu wanasema hautafaulu, we mwenyewe unajitia nguvu na kusema mimi nimefanikiwa. Sisema amen. Barikiwa sana na neema ya Bwana ikutosha. Maana namalizia, maana siko vitu mingi. Number 4. Number 4 inasema nguvu ya mtu inaisha, lakini ya Mungu inadumu. Nguvu ya mtu inaisha, lakini ya Mungu hiyo. Mtu akikuongezeka nguvu zake hivi, kanaenda kanaisha. Tena atasemanga mimi nilikawekea haka nguvu kako nayo. Saa zote anaweza kukucheka akunyang'anye, lakini Mungu akikuwekea yako ni milele na milele. Sema amen. Kama vile sisi tunahubiri Injili, Mungu alituwekea nguvu, akatusimamisha, akatuonesha barabara, akatujaza na nguvu za kuhubiri Injili. Kwa hivyo nguvu ambayo niko nazo, nikiishi in prayers, nitakaa nayo mpaka hata wakati nakufa, itakuwa kwangu. Sema amen. Kama mtu wa Mungu huyu ambaye walikuwa wanafukuza watu, ni Elisha ama ni Elia? Wakati walikuwa wanaenda wamebebana na mtu anaenda kuzika makaburini. Pastor Sami, ilikuwa ni Elia ama ni Elisha? Elisha. Wakati wanaenda kuzika mtu, watu wamebebana. Walipoona vita imechacha, wakatupa maiti chini. Maiti akapiringika mbio.
Bahati mbaya ama bahati mzuri, akaanguka kwa mafupa ya nabii wa Mungu. Alipogusa tu mafupa, jamaa akainuka. Kumaanisha ukiwa na nguvu za Mungu, hata mafupa yako itafanya kazi. Inua mikono useme amen. Mafupa yako tu, hata kama umeoza miaka 300, bora mgonjwa agusa hapo, anaamuka mwenyewe. Mimi nimeamuka. Imagine mtu wanatupa mtu kwa shimo na huyo mtu anakutana mafupa ya nabii na anaamuka. Kumaanisha kuna kitu ambacho Mungu ametuwekea ajabu. Nguvu ya mtu huisha, lakini ya Mungu inadumu. Si yako idumu kuanzia leo. Maombezi yako idumu, nguvu zako idumu, kibali ya Bwana idumu, neema ya Bwana idumu, ushuhuda wa Bwana idumu. Wanayotutazama nguvu zenu haitaisha. Kama hata mahali unafanya kazi, kama mko nchi za nje, huenda uko mahali hakuna prayers, lakini tukiwa hapa na tuko connected, tunakuombea neema. Mnayetutazama kwa mtandao, tunakuombea hii grace. Hautaishiwa na nguvu. Wakati watu wanaishiwa na nguvu, sisi tukiwa hapa kwa madhabahu tunakuongezea tu nguvu. Tunaendaga na mabaiskeli ama mapikipiki. Unasikia mtu ameweka baiskeli hapo, anaweka hewa, wanasindilia hewa ili tairi ishibe hewa. Tunakushibisha neema ya Bwana. Upokee hiyo kibali ya Jehova, ujawe na mafuta. Kama walikuwa wamekuambia utakufa, utakufa, utaishi. Usimulie matendo ya Bwana. Walikuambia hata wewe umechapa. Ni nani amechapa? Hakuna mtu amechapa hapa. Ngoja mwaka kesho, ngoja mwaka ingine inakuja, utaamini. Maana kuna barabara Mungu atafungua, barabara ambaye mtu hajawahi ona, barabara ambaye ni Mungu mwenyewe anajua. Atafungua haka mlango, waliokudharau ndio watarudi tena kusema, hey, Gai, Gai, huyo mtu Mungu amembariki. Sisema amen. Jeremiah 32:42 inasema, kama vile hawa watu walinena mabaya, tena ni hao watu watakuja kunena mazuri. Hata kama hao watu walikuongea vibaya, hata kama hao watu waliongea nini na nini, walioongea vibaya juu yako ni the same people tena watakuja kusema huyo mtu na Mungu amembariki. Alafu chini yake kwa hiyo maandiko inasema, na watu watanunua mashamba na itakuja kuwa kabila ya Yuda. Yaani matajiri watanunua maploti Kitale hii, watanunua maploti Nairobi, watanunua maploti Nakuru, Eldoret, mpaka wa process title. Hivyo ndio Biblia inasema, wata process matitle, wata process vitu vyote, lakini mwisho itakuja kuwa ya Pastor Sami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Pastor Sami akanalipia gharama. Kuna watu hawana haja. Sasa hii ni kucheza tu kwa baa. Siku kansa itakuja ndio anakimbia. Sisi tunaweka pressure yetu. Inua mikono sema amen. Ataenda kwa daktari kupima. Ulikunywa pombe, ukavuta sigara, figo yako imechapa. Anaanza kufura huku. Anatembea sana maslahi huko amefura. Wapendwa, saa hii sisi tunalipa gharama in prayers. Tunaambia Mungu tuonee huruma, utusamee na utuokoe. Wengine wanapoteza mali zao kwa vinywaji bure. Mtu ni kulewa na mamalaya 50,000 inaisha. Kesho ingine anaanza kuomba maandazi kwa soko. Saidi yako maandazi ya 5, na alikuwa tajiri, mpaka analaani watoto wake. Potelea huko. Unalaani watoto na wewe ndio ulianza kupoteza direction. Amaje Pastor Mose? Sisema amen. Umekuta na wazee bango mbeko masema maandazi wasi. Na wanakuambia huyu mtu alikuwa na shamba dunia mzima. Alikuwa ni mbarikiwa, alikuwa na magari. Lakini aliharibu mapesa zake. Alipiga mshale mahali haitakikane. Hata kuna mahali Biblia inasema chunga mishale zako. Si unaona kandofu unatupia, unaona kandege kadogo unatupia. Kile wapendwa, siku za mwisho utaamini. Lazima ukuwe mtu ambaye unachunga nguvu zako. Kwa hivyo jioni ya leo, wakati watu watazimia, si tunawaangalia tu. Unajua kuna kipindi huwa naangalianga Biblia ya Nuhu, ati Biblia ya Nuhu inaitwa nini? Ile somo la Nuhu. Wakati Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina, aliambia hata wajomba, wajomba, si mkuje mnishikie nyundo. Awe potelea huko bwana. Akageukia kina kukaa yake. Wewe mwana mtiti, wewe mtoto wa jana, si tulitahiriwa, sisi ni wako Bakongo lama, sisi ni wale wa inaitwa ni punda punda. Yaani ile watu tulitahiriwa mwaka si kuna marika hizo. Sisi ni watu sijui gani. Kina Mose ndio wanajua hiyo maneno. Bakolo, sisi ni yetu ni ya zamani. Pachuma sijui. Sisi ndio wale wazee nilitahiriwa 35.
Wewe mwana msamuti, wewe mtoto mdogo bora unakuja kuniambia nini? Ati mvua itanyesha kutoka juu. Unajua zamani kabla Nuhu mvua haijanyesha ilikuwa wanapanda mimea na chini inaweka unyevu. Lakini Nuhu alikuja akasema, nyinyi sikieni, kujeni tujenge safina kwa sababu mvua itanyesha ikitoka wapi? Juu. Wazee walisema huyu mtoto amechanganyikiwa, Biblia imemlewesha kichwa. Na huwa tunaambiwa mpaka saa hii. Vingine vinaomba, hey baba choma, hey baba saidia. Wenye pesa wanatuchekea, lakini kansa nayo itaongoja mbele hapo tu. Itaongoja na mapresha. Mtawacha hiyo pesa kwa sababu gani? Wakati mnacheka manabii wa Mungu, watu wamekosa kulala, wako kwa madhabahu. Wewe unangorota tuko na pesa. Nataka kukuambia pesa inameanga mabawa. Siku na ile msemo anasema pesa iko na mabawa, inazapuruka ikuje kwangu ama ipuruke iende kwa Mose. Kwa hivyo lazima uchunge nguvu yako. Kwa hivyo Nuhu akaambia watu, njooni tujenge safina. Hakuna mtu alikuja hata moja. Alijenga safina yeye tu na yeye watoto wake hao wakaingia. Na Mungu akasema, enda chukua wanyama tu ngapi ngapi? Mbili mbili, tuchunge mbegu. Mpaka dakika ya mwisho mtu wa Mungu amesimama, jamani, hata nimemaliza kujenga, simuingie. Mtu anacheka mpaka anakaa chini. Lakini wakati walifunga mlango, wakaweka chabii, wakafinyilia kofili kubwa, malaika akaenda na kifunguo. Mvua ikaanza ta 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 kidogo kidogo, watu na maumbrella, maumbrella ikaanza kukataa baridi, sababu iliongezeka siku 40. Wale wamezoea kwenda supermarket kununua unga ngano, utanunua wapi? Na mvua inanyesha drought. Wale mnazoea ati matukutuku tukutuku baridi itabeba, mtaenda kununua wapi? Mafuta utaenda saa ngapi? Baridi inabeba magari. Watu wakakaa kwa nyumba wakakula chakula ikaisha, ndio wakaanza kusema, na hii maneno ni kama ni ukweli, mtoni zote imejaa watu wa ng'ambo ile, mwezi fuga ng'ambo hii. Ndio wakakimbia, watu wanakuja kugwara mlango ya Nuhu. Mjomba nisaidie, ndugu yangu nisaidie. Nuhu anaongelea ndani, sikia, unakumbuka ile siku nilikuambia nisaidieko tu bwana, mimi sina uwezo bwana. Jamaa anagwara nje mpaka hakuna mahali unanyonyelea. Na niko na imagine hiyo nini, nasikia Biblia inasema ilishuka kwa mlima moja inaitwa Ararati. Na wakati ilishuka juu ya hiyo mlima, naomba siku moja tukienda upande hiyo, twende tutembee, twende tuone hii meli ama hii safina waliojenga. Ni kama walijenga na wakaunda kabisa mahali hakuna unaweza nyonyelea ama nini. Bure ingekuwa kama gazi, kuna watu wangenyonyelea. Kumaanisha waliunda tu mtereso. Oh, wazee wanono ni wahurumia. Wala wamenona, utanyonyelea utachoka. Kama watu wananyonyeleanga matatu na wanachoka mpaka wanaanguka. Wapendwa mnayetutazama, afadhali kuchunga nguvu zako. Mungu awabariki sana mnayetutazama kwa mtandao katika mkesha wa leo, ambaye tuko katika madhabahu ya baba yetu Askofu Kangwana ambaye ametulea sisi ni wana katika nyumba hii. Kwa hivyo tunajivunia kuoneshwa njia, tunajivunia kufundishika na kunyenyekea chini ya upako. Watumishi wa Bwana, ni afadhali sana kukaa na neema ya Bwana. Kwa hivyo watumishi wa Bwana wote wenye mmekuja kwa mkesha na mnayotutazama, neema ya Bwana iwajae, kibali ya Bwana iwajae. Hata kama ulikuwa mgonjwa, ninaomba hiyo ugonjwa ikauke saa hii. Tuseme amen. Hiyo ugonjwa na inyauke. Bible inasema na Mungu ametupea uwezo ya kuharibu kila silaha, ya kuvunja vunja kila vinyago. Mungu awatangulie mnayotutazama katika neema hii. Tunawaombea baraka, tunawaombea ulinzi, tunaombea biashara zenu kupata kibali. Lakini na kuacha na hili neno nikikwambia hivi, uchunge nguvu zako isiishe. Nikimaliza, kuna kitu moja inakuanga kwa baiskeli ama kwa motorbike inaitwa silopanja. Na hakuna kitu mbaya kama kitu inaitwa silopanja. Silopanja inatoa hewa kidogo kidogo. Sasa inakungoja saa zile umeenda mbali, mahali umeenda kuhubiri ama mahali umeenda kufanya sherehe, mahali hakuna fundi ya panja. Saa zile unaenda kutoka nje, hewa yote imeisha. Mapepo inadunganga wa Kristo na silopanja. Wewe unakaa tu kwa kanisa unaimba, lakini kumbe huko unatoa hewa polepole. Dakika ya mwisho. Unaona yule mtu alikuwa anakujanga maombi, saa hii nyinyi mkiomba, saa nyinyi muende bwana. Acha nione Jumapili ile ya chini. Kumbe hewa imeanza kufanya nini? Kutoka. Dakika ya mwisho anakaa na rimu.
Hata hindi tena maombi. Tunakuombea masilopanja ya mapepo, come out in the mighty name of Jesus. So sema amen. Sema amen jamani, tukiomba pamoja. Kabla tujatoa sadaka zetu, tutakuja kuendeleza, nataka tutoe sadaka zetu na kila mmoja ataingia kwa mfuko wake, tutoe sadaka tuweke kwa madhabahu ya Mungu. Na mnaye tutazama kwa mtandao kwa heshima hii. Wapendwa, nimeongea neno simple tu, neno ya kukutia moyo. Najua kuna watu hawajalala, wamefuatilia mkesha huu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu nawapenda sana. Hata mahali unafanya kazi na uko huko nchi za nje, tunatuma neema mpaka hizo nchi, nchi za Qatar, nchi za Saudi Arabia, ulimwengu mzima mnayetutazama, mbingu ya Bwana itanena baraka juu yenu. Kwa hivyo kuna mtandao hapo, kuna nini paybill yetu unaowekewa kwa mtandao, alafu chukua hiyo paybill, weka chochote, utaguswa na Mungu sababu ya neema ya Injili, na Mungu akubariki sana. Na kuna nambari ya simu hapo pia, unaweza usupport kwa hiyo namba, na ingine unaweza weka kwa paybill. Na watu wote tunawapenda sana mnayetufuatilia. Mie wako ambaye nimekuwa mahali hapa jioni ya leo kuseme sana na moyo wako, naitwa Reverend Geoffrey Cheren. Mungu akubariki sana na kupenda na upendo wa Kristo, ukiendelea kusapoti huduma yetu na kibali ya ajabu. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ni asante Bwana kwa ajili ya matoleo zetu ambazo tunaenda kuziweka kwenye madhabahu. Wacha ikuwe uvumba na manukato ya ajabu. Asante Baba yangu mwenye uwezo, tunatoa sadaka zetu kwa sababu ya neema yako na umetubariki ajabu Bwana. Natangazia wale wote wanaenda kuleta zao wafanikiwe na majibu yao ijibiwe na magonjwa itoke na laana, mfanikiwe kazini, mnunue maploti na mkuwe watu wa baraka kwa huduma, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Tulete sadaka tuwekelee kwa madhabahu, na Mungu awabariki wote. Amen.
Kwa maisha yako